Usipokuwa na adabu na usiponyenyekea na usipojishusha, utababaishwa tu, watakubabaisha. Kila mtu ambaye unaona amedumu kwenye ndoa na amejenga familia yake, lazima aliamua kuwa mjinga mahali fulani. Biblia inasema mwanamke mwenye akili anafanya kitu gani? Anajenga, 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 anajenga familia, anajenga uchumi, anajenga Tunduma, anajenga Songwe. Mwanamke mwenye akili na hekima ni mjenzi. Na mwanamke mpumbavu, Biblia inasema anafanya nini? Anabomoa. Ukiwa ni aina ya mwanamke ambaye kokote unapokuweko unabomoa, wewe ni mpumbavu, ndivyo Biblia inavyokuita. Kwa nimekuambia kitu cha kwanza ambacho nataka kujua kama mwanamke ni kwamba kila kitu ni kigumu. Kukaa ndani ya ndoa ni kitu kigumu, lakini talaka pia ni ngumu. Kulea watoto, mkae na baba huyo, mvumiliane, mlee watoto ni kitu kigumu, lakini kulea watoto peke yako pia ni kitu kigumu. Sasa ni wewe ndio utachagua ugumu upi